Jimbo Katoliki Moshi. Kwa Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Asanteni. Mheshimiwa na mpendwa kaplano wa nyumba hii ya masista Padre Silvesta, wapendwa mapadri wote na kwa namna ya pekee vikari wa hai na mkuu wa shirika Padre Charles Limo wa shirika la mapadri wa kazi ya Roho Mtakatifu na Taifa, mapadri wote, Mheshimiwa na mpendwa mama mkuu Sister Teresia Bureta na washauri wako wote, Mheshimiwa na mpendwa mama Provincial Sister Theonestina na washauri wako wote, wawakilishi wote waliopo kutoka nyumba mbalimbali za shirika hili la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro, wapendwa masista wote wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro mliompoteza dada yenu, wapendwa masista, watawa wote wa kiume na wa kike mlioko hapa, wapendwa familia ya Sister Antonella, ndugu na jamaa, marafiki, wale wote aliowahudumia, kwa namna ya pekee baba paroko wa parokia ya Kibosho na wana Kibosho mlioko, wana parokia Mtakatifu Agnesi Mweka, ambapo sasa huyu ni wa parokia Mtakatifu Agnesi Mweka. Poleni sana kwa msiba huu mkubwa uliotupata. Poleni sana. Ndugu zangu, tumekutanika hapa tuje tukamsindikize huyu mpendwa wetu Sister Antonella. Sister Antonella amemaliza safari yake hapa duniani kwa kipindi cha mwisho kwa mateso makali, lakini pia kama historia ilivyotuambia kwa amani, akahama kwa amani kabisa kwenda makao mengine. Kama amehama kwa amani, ina maana amemaliza madeni na ndugu zake hapa, madeni na Mungu. Amehama kwa amani. Tumeambiwa kwenye ile historia, amehama kwa amani, na hii ni ile amani ya kimungu ambayo Yesu anatuambia katika ile Injili ya Mtakatifu Yohana sura ile ya 14 mstari wa 27, amani niwapayo mimi sio kama ile ulimwengu iwapayo. Ni amani ya pekee, ni amani ambayo ni Kristo mwenyewe anajishirikisha yeye mwenyewe aliye amani ya milele. Kumbe tunapenda tumshukuru Mungu sana kwamba huyu mpendwa wetu Sister Antonella aliingia katika maisha ya Kikristo, akamfuata Yesu tangu ubatizo wake. Baadaye akasikia anaitwa katika wito mtakatifu ajiweke wakfu na zawadi zake zote na kila kitu, ajiweke wakfu, azitoe kwa Mungu ili aweze kuwa ni sadaka na dhabihu yenye harufu nzuri inayompendeza Mungu. Na ndivyo ilivyokuwa kwake, ndivyo ilivyokuwa. Amekuwa ni kweli ni sadaka, amekuwa ni dhabihu safi ambayo ilimpendeza Mungu. Na ndiyo maana bila shaka akapenda kumtakasa sana ili asiondoke na madoa. Ameteseka sana hapa mwishoni, na hata kuna wakati ambapo shirika alikuwa anafikiri anaondoka karibuni sana, lakini hakuondoka. Alikuwa katika matakaso. Mungu alipenda ajitakase. Najua mateso yanatakasa. Ni kwa vile tu wakati mwingine tunalalamika, lakini mateso yanaunganishwa, mateso yetu lazima daima tuyaunganishe na yale ya msalaba wa Bwana wa Yesu ambaye ametuletea wokovu. Na hivyo mateso ni zawadi nzuri sana.
Ya utakaso, iwe ni kwa wengine, iwe ni kwa mtu husika. Wakati mwingine tunapolalamika sana, sasa yanapoteza ile value, ile thamani inapotea. Mateso ni zawadi yenye thamani ya hali ya juu, maana ndio imetukomboa, imetuondoa katika lile giza nene, ikatuingiza katika mwanga mtakatifu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba amependa kumtakasa sana huyu mtumishi wake mpendwa aliyejiweka wakfu tangu akiwa msichana mdogo kabisa kwa ajili ya Mungu. Sasa katika lile somo tulilolisikia, tumesikia hilo somo la kutoka kwenye barua ya kwanza Mtakatifu Yohani, hiyo sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 26. Anasema sisi tunajua ya kuwa tumepita kutoka mauti na kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Kwa maana twawapenda ndugu. Sasa kwa haraka haraka hapo unasema yaani huyu anataka kusema nini tena? Sasa angesema hapa kwa sababu tumempenda Kristo. Yaani mtu ataweza kubadilisha hapo aseme sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini na kuingia uzimani kwa maana twampenda Kristo. Lakini hapana, sio twampenda Kristo. Kwa maana twapenda ndugu. Twapenda ndugu. Yaani ndio inatufanya tunaingia mbinguni. Kwani Kristo tumemwacha wapi sasa? Amemwacha wapi Mungu na Utatu Mtakatifu? Amesema kwa maana twapenda ndugu. Sawa, Yohani yuko vizuri kabisa. Yuko vizuri kabisa na lazima tuingie hapo. Yuko kwenye practical life. Anazungumzia maisha, yaani jinsi ambavyo tunapaswa kumpenda Mungu na jinsi ambavyo tunapaswa kutafuta mbingu. Unapomtafuta Yesu maana yake nini? Unamtafutaje Yesu kama tukiwa hapa duniani? Maana Yesu haonekani. Yesu yupo. It's a reality, living reality. Anaishi. Lakini sasa alipenda kubaki nje. Hata kwenye Ekaristi hatumuoni. Yupo 100 kwa 100. Lakini yupo katika hiyo hali ambayo hatumuoni, ni kwa imani tu. Sasa tukisema mimi namtumikia Yesu tu asinichezee, kila wakati namtumikia Yesu tu asinishike, namtumikia Yesu. Yaani kila wakati ya jamaa namtumikia Yesu, napita pita tu namtumikia Yesu, mimi rafiki wa Yesu, hakuna anachokifanya. Hiyo ni kwa kumchapa viboko huyo. Sasa unamtumikia Yesu, unazunguka zunguka tu. Unaingia mezani unakula, unatoka, namtumikia Yesu. Unaenda zunguka huko nje, namtumikia Yesu. Tunamtumikia Yesu katika utume. Tunamtumikia Yesu katika utume, katika watu. Kwa sababu kila mtu ni sura ya Kristo na tunaitumikia kwa heshima kubwa kabisa. Na sasa Yohani yuko sawa kabisa anaposema sisi twajua ya kuwa tumepita toka mautini, tumetoka huko na kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Twawapenda ndugu. Katika upendo wetu kwa ndugu ndio njia yetu ya ndio namna yetu ya kumtumikia Mungu, ndio namna yetu ya kumtumikia Kristo, na ndio namna yetu ya kuandaa uwingu. Yeye asiyempenda ndugu akaa katika mauti, yaani yuko gizani. Ndio huyu ambaye anapiga kelele tu siku nzima, mimi nampenda Yesu, mtu asiniguze, namtumikia Yesu. Mimi ni wa Yesu, namtumikia Yesu. Unamtumikiaje? Namtumikiaje? Sasa afika mezani, ikifika anakuja mezani, namtumikia Yesu. Tukitoka namtumikia Yesu, chapa viboko, mwambie nenda kazini. Nenda kwenye utume. Kamtumikia Yesu kwenye utume. Sasa huyu sister yaani kweli amemtumikia Mungu, amemtumikia Yesu katika watu. Nisikia hivyo vituo vyote alivyopita kama muuguzi, kama nurse. Sisi tunaita tu madaktari maana hatujui tofauti. Sisi hatujui tofauti, tukimkuta tu yani amevaa hilo nani, sijui linaitwaje hilo jeupe hilo, mimi namsalimia tu Yesu Kristo dokta. Ili hata kama nina madawa naandikiwa huko aniangalie angalie asije akani, au kama kuna sindano za kuchoma wakuchome vizuri. Mimi kwa kweli wote nawaita madaktari tu. Sasa huyu alikuwa dokta bwana. Miaka hiyo yote. Na sisi kwa kweli mimi huyu sister nimemfahamu maana nimefanya naye kazi Dar es Salaam nikiwa mwalimu wa Segerea Seminary, lakini pia nikiwa naangalia wagonjwa, niteuliwa pia na maaskofu niangalie wagonjwa, lakini pia niteuliwa tena nisifundishe maandiko matakatifu tu, nilikuwa spiritual director wa shule yote. Kwa hiyo huyu sister namfahamu in and out. Sasa akiwa sasa Akiwa sasa ni nurse pale seminarini. Huyu amerudi mara mbili. Ndio maana nilikuwa nashangaa nasema hivi, tangu nilipomwacha alafu nikaja, tangu nilipomwacha nikawa askofu, nimekuwa askofu miaka 25 hivi, alikuwa pale mpaka alipotoka juzi juzi, kumbe ameshatoka amerudi tena. Amesikia historia Tulipofanya naye kumbe ameshatoka, bila shaka hapo katikati akarudi tena. Yaani hapo Segerea amekaa sana. Sasa mimi namfahamu kwa sababu tumefanya naye kazi, si nilikuwa naangalia wagonjwa kwa seminaristi hao wengine wako hapa, vilikuwa vinatusumbua usiku na mchana. Ndio haki na furaha, mnamuita Dr. Furaha. Dr. Furaha imani kwa sababu tuwapenda ndugu. Hasemi kwa sababu tumpenda Kristo, lakini huko ndani amemfunga Kristo. Tumpenda Yesu katika watu ambao wako na sisi. Hiyo ndio alama ya Yesu, ndio alama ya Mungu. Mungu ametuumba kwa mfano na sura yake. Leo kama tumemsoma Mtakatifu Agustini kwenye sala amesema, E Mungu, moyo wangu unahangaika na utaendelea kuhangaika mpaka upumzike kwako wewe uliyetuumba kwa ajili yako. Tumeumbwa kwa ajili ya Mungu. There is a great connection between us and God. Yaani huwezi kuiondoa. Tumeumbwa kwa ajili ya Mungu. Yaani orientation yote, maelekeo yote ni Mungu. Sasa yaani tunavyofanya fanya mambo yetu huku, yaani kwa kweli tunafanya mambo yetu ya kipumbavu huku, tunalewa, tunatukana, tunapigana, tunaiba, yanamchukiza sana Mungu kwa sababu si tabia ya wana wa Mungu. Si tabia kwa wana, tumeumbwa kwa ajili ya Mungu. Mtakatifu Agustino anasema roho yangu inalia, nafsi yangu inahangaika na itaendelea kuhangaika mpaka itulie kwako wewe Mungu ambaye umetuumba kwa ajili yako. We are connected to God. Sasa tunapohudumia ndugu, tunamhudumia Mungu, tunahudumia Utatu Mtakatifu, tunamhudumia Kristo, tunamhudumia Roho Mtakatifu. Sasa ni lazima tuone hilo fumbo tunalotembea nalo. Hata watu ambao hawa madaktari nyinyi mnafahamu maana mashule na watu wako mashuleni mnakutana sana na wanafunzi wengi sana ambao sio Wakristo. Sio Wakristo, wengine ni wapagani kabisa, wengine ni wadini mengine, lakini watoto wa Mungu wazuri tu. Tena ukikaa nao wakati mwingine ni wazuri tena hata kuliko wale Katoliki. Sasa wote ni zawadi ya Mungu hiyo. Wameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. They are created for God. They are oriented. Yani wako wanakwenda huko kwa Mungu huko. Yaani hawana mwisho mwingine, mwisho wao ni Mungu. They are created for God. Sasa ndio maana kama kweli tunawatumikia watu ambao tuko nao hapa duniani, tuko nao katika mazingira ya utume, tuko nao kwenye jumuiya, tuko nao katika familia, unamtumikia Mungu ndugu yangu. Kwa hiyo twende vizuri, uwingu wetu huko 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 kwenye mazingira yetu, kuanzia kule kwenye familia tunavyoishi kwa furaha, kwa amani, kwa kutumikiana, kwa kuoneana huruma, kwa kuoneana huruma. Yaani huruma ambayo ile ambayo ni wanaita ni compassion, yani una feel, unaisikia hayo matatizo mwingine, unayahisi na unaumia kama yeye anavyoumia. Sasa hapo si lazima ufanye kitu, na kitu unachokifanya ni lazima kifanane na kile ambacho ungefanya kwenye nafsi yako. Sasa hapo ndipo uwingu wa watu kama hawa upo. Alikuwa mtu wa sala pia, lakini mimi ambapo nimemwona sana ni katika watu tu, ni katika watu, na hata amelaumiwa kwamba anawapenda mno wa seminaristi. Lakini amelaumiwa kitakatifu. Sisi kwa haraka haraka tunaweza kusema wakati ambao tuko kwenye administration tukasema wewe sijui namna gani, wewe unawafanya wawe lelelele tu hapa. Hao ni kupiga makofi anakusumbua tu. Kwa kupiga watoto wa Mungu makofi. Nenda taratibu. Sasa lakini hata hivyo si amenyenyekea tu na akachukua yote akaelimisha yote kama mtumishi wa Mungu. Sasa ndugu zangu, tukienda kwenye ile Injili, Yohana anasema sisi, Yohana anatuambiaje? Yohana anasema kwenye ile Injili ya Kutoka sura ya 12, 23 mpaka 28, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapo kuwepo. Sasa tunaanzia kwenye ile somo la kwanza. Yohana amesema sisi twajua kwamba tumetoka kwenye mauti tukaingia kwenye uzima, maana twawapenda ndugu. Huyu alikuwa ni mpenzi wa watoto wa Mungu aliokutana nao katika mazingira mengi. Sasa ametajwa kwenye mazingira mengi ya hii Tanzania. Mimi namfahamu Dar es Salaam, nimekaa naye. Alafu tena kumbe amerudi baada yangu. Alafu sasa kutokana na yale matendo yake alivyomtumikia, alivyotumikia watu, Zawadishwa, maana alikuwa anatumikia na anawatumikia watoto wa Mungu, anawatumikia wale ambao Yesu amewakomboa na kuwatakasa kwa damu yake takatifu. Kwa hiyo mtu mkubwa sana, lakini si Yesu sasa anatoa. Yesu hapo anatoa sasa, anatoa neno. Ni kama anatueleza mambo yalivyo. Kama amesema kwamba amesema mtu akinitumikia na anifuate. Amemtumikia katika kanisa lake takatifu, akamtumikia katika shirika kwa kwenda hakuna mahali alipotumwa hakwenda. Maana tunasema mahali yuko, hatujui mahali ambapo alipewa barua akakataa akabaki Tunduma tu. Hakuna. Zote zimesema sijui huko Dar es sijui wapi Dar es Salaam, sijui amegeuka tena wapi. Tanzania nzima amezunguka. Na ni juzi juzi tu tumeanza kusafiri tukaanza kuona nchi. Yaani haka kasista kameshasafiri sana huko Tanzania. Zamani yani watu walikuwa wasafiri. Ukisema kwamba umefika Dar es Salaam, huyu amesoma Kurasini. Yaani nani alikuwa anafahamu Kurasini hapa wakati huo kwa umri wake? Hakuna. Ni huku nyumbani nyumbani tu huku. Mweka Sungu hapo Mikwisha. Huku tu. Huyu ameshatembea bwana. Wakati huo alikuwa ni kama watu wanaokwenda Dar es Salaam sasa hivi. Ametembea. Yaani akiwa mdogo kabisa na miaka 26 labda au 30, yuko Kurasini, yuko Dar es Salaam. Senta ya maaskofu ambaye hiyo shule yao ndio ambayo maaskofu walichukua baadaye wakasema hii ndio senta yetu, sisi hatuna mahali pa kukaa. Ondokeni. Masista wakaondoka. Pale pale walipokuwa wanasoma hawa ndio tunapokaa, ndio senta ya maaskofu. Naona haka kamesoma kwenye senta ya maaskofu hapa. Na ametumikia Segerea amepita, wametoka maaskofu wengi. Wametoka maaskofu wengi. Na amewatumikia hawa, amewatibu. Mimi alikuwa ananitibu, nilikuwa mlezi. Na mimi basi, kwa sababu nilikuwa askofu baadaye, na mimi asante sana sister. Alinitibu masindano ya usiku. Mimi ni mgonjwa sio siku hizi, tumeanza zamani kuwa wagonjwa. Alikuwa ananichoma masindano ya usiku huyu. Anakuja kwenye saa 7 usiku. Nachoma sindano alafu anarudi tena saa 10. Huyu. Na sio mimi tu, na staff yote pale tulikuwa tunalala pale. Wakati tulikuwa karibu 16. Wengi ni maaskofu. Wakina Baba Dani, wakina Baba Koda, wengi ni maaskofu. Wakina Baba Mcha Mungu, kalikuwa katoto tunakalia pale seminari wakati hajaenda masomoni. Kwa hiyo huyu amelea vijana wengi, mapadri wengi, na nimesikia katibu alikuwa ananiambia, nilikuwa namwambia unafahamu kwamba unafahamu Sister Antonella ulikuwa kwa Segerea, katibu akaniambia namfahamu, nimeona kwenye mtandao wa Segerea. Nikamwambia mna mtandao wa Segerea, kumbe yuko kwenye mtandao wa Segerea huyu. Sister Antonella. Wana mtandao wao huko wa Segerea. Wanapeana taarifa ya Segerea. Mimi sina habari na hivyo. Ameniambia tumeona kwenye mtandao wa Segerea. Hongereni mtandao wa Segerea. Sasa mumuombee basi. Sasa ndugu zangu, kama mambo yako hivyo, sisi tunamshukuru Mungu na tunaingia hapo Yesu anaposema mtu akinitumikia atanifuata, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Mimi sina wasiwasi wowote kwa mtu kama huyu, kwa kweli tunavyomfahamu, hata nyinyi wenyewe mnavyofahamu ushirikani, na sisi tuliopata bahati ya kukaa naye. Hawa walioko hapa nafikiri baadhi ya mapadri waliosikia hata vile ametoka mbali, jinsi walivyokaa naye karibu wamekuja, watakueleza mambo ya ajabu kuhusu huyu sister. Lakini mimi ninavyojua tu ningeisamu kwa neno moja, huruma ya ajabu, compassion, alafu umama huo uling'aa. Sasa si amemtumikia Yesu namna hiyo, mtu akinitumikia na anifuate, amemfuata namna hiyo, amemfuata kwa namna nyingi sana. Sasa mimi nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Na mimi naamini, tunaamini kabisa kwamba huyu sister wetu yuko katika pumziko la milele. Yuko katika pumziko la milele. Maana yeye amesema mtu akinitumikia anifuate. Amemtumikia, akajiweka wakfu kwake, akamfuata kila mahali. Sasa Yesu anaeleza mambo yatakavyokuwa, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Maana yake sasa tunamwombea mpendwa wetu pumziko la milele mbinguni. Hata hivyo kuna mambo ambayo yanaitwa alama, kuna madoa ya dhambi hayajafutwa. Madoa ya dhambi, adhabu za dhambi. Hakuna mtu anayefahamu undani wa mtu, ni mtu tu na Mungu wake. Hata hivyo, tukijiweka Chini ya mwongozo wa imani yetu juu ya kanisa la watakaswa, ninawaomba tuendelee kumwombea. Tuendelee kumwombea katika sala zetu, na hasa sadaka takatifu ya misa ndiyo yenye nguvu kuliko sala nyingine zote katika kutakasa wale ambao wanatakaswa kwenye kanisa la watakaswa. Tuendelee kumwombea. Kama ameshafika kweli, ameingia kwenye pumziko la milele mara moja, tuna asante Yesu. Lakini zile sala hazipotei, zinaenda kwa watu wengine ambao wako katika kanisa la kutakaswa. Kumbeni waombe kuanzia na misa hii takatifu na sala za leo, tuendelee kumwombea mpendwa wetu ili aingie kwenye pumziko la milele kama hajafika huko. Na kama amefika, sala hizi tunaomba ziendee wengine ambao wanahangaika, maana hao wote ni kaka na dada zetu. Tumuombee, tumshukuru Mungu kwa zawadi ya huyu sister katika kanisa, katika shirika, lakini katika jamii. Jamii imeonja sana, jamii ya Tanzania imeonja sana. Imeonja sana huduma za huyu sister. Yaani ameguza watu wengi sana kwa mikono yake katika hili taifa la Tanzania. Tumshukuru Mungu na tumuombe aendelee kutujalia watumishi wengi wa namna hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumwombee huyu mpendwa wetu Sister Antonella na ndugu wengine kwa Bwana Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima.
Tunaliombea kanisa, Baba Mtakatifu.